Tukielekea huko Nyeri, baada ya visa viwili vya wanaume kukatwa uume wao katika kaunti ya Nyeri katika muda usiozidi wiki moja, maswali mazito yameanza kuulizwa kuhusu asili ya mwenendo huo wa kinyama miongoni mwa baadhi ya wenyeji. Wengi waliozungumza na KTN katika eneo hilo wanasema kizazi cha sasa cha wanaume kimepotelea kwenye pombe na kusahau majukumu yao. Mwanahabari wetu wa Nyeri, Carol Nderi, amezungumza na wenyeji na hii hapa taarifa yake.
Visa vya wenyeji wawili wa Nyeri kunyofolewa sehemu zao za siri katika muda wa wiki 2 zimezua mseto wa mijadala na hisia mbalimbali kama vile kejeli kudhihirika mitandaoni kama Twitter, Facebook na kadhalika. Tazama picha hii inayotoa tahadhari kwa wote wanaoingia Nyeri. Ili kung'amua ukweli wa mambo, tulisaka maoni ya wenyeji wenyewe. Kasisi Githaiga Kariuki anasema huenda maadili yamepotea pamoja na vijana kujihusisha na ulevi na kusahau kuwajibika katika majukumu yao.
Lakini kwanza ijulikane wale wanafanyiwa namna hiyo ni shida gani iko, sababu ukiangalia, mimi ninaamini ya kwamba wale wote nimeona, wale wote ambaye nimesikia, aidha wanakuwa ni walevi.
Najua kitu moja, wanaume wengi hata siku hizi, kwa mfano hasa sana huku Nyeri County, wanaume wengi wamelewa sana.
Lazima watapigwa, sababu mwingine anakwenda kunywa pombe, mwingine anakuja bila kitu nyumbani na alikuwa kazini. Sasa atafanywa nini? Si afanywa tu namna hiyo.
Maadili na tamaduni zinasema kuwa wanandoa wanastahili kuheshimiana, lakini sasa inaonekana kuwa kitumbua kimeingia mchanga. Na je, tatizo liko wapi?
We have so many youths getting into marriage without proper counseling.
Na kuwa msingi wa mtoto wa kike tangu utotoni umepaliliwa zaidi hapa Nyeri na kuwa mtoto wa kiume kidogo amesahaulika.
Wanawake wa Nyeri wamekuwa empowered, kuna vitu nyingi mzuri wanafanya. Na hata ukiangalia kama Profesa Wangari Maathai, mambo mazuri ambayo alifanya, na ni vizuri kujua kwamba watu wanapokuwa empowered pia kuna challenges ambazo zinakuja. Wanafika mahali wanaume hawajakuwa empowered.
Nyeri women are very empowered and they're very hardworking. But the problem is on the other side, our men are not equally up to the task. They're not matching the skills of the women.
Kina dada nao wanajitetea na kusema kuwa hamna tatizo na wanawake kutoka Nyeri, bali wanaume wanastahili kutilia uzito majukumu yao ya nyumbani.
Actually, sisi wamama from Nyeri, we are really good women. It's only that like we want our men to shape up.
Idadi ya watu wanaojitokeza na kufika katika kituo hiki kutafuta usaidizi wa ushauri nasaha imeongezeka kutoka kwa watu watatu hivi kwa mwezi hadi takriban watu 15. Kituo kipya cha kutoa ushauri nasaha kilizinduliwa katika mwaka wa 2013. Hapa waathiriwa wa dhuluma za kijinsia, wanawake kwa wanaume, wanapata usaidizi. Waziri wa Afya Nyeri, Dr. Charles Githinji, anasema wanashirikiana na idara zingine kama polisi na mahakama kupata haki kwa mwathiriwa.
We have ongoing psychotherapy classes of every other time, 20 of them in a class.
Tisa la msingi ni kuwa kuna haja ya suluhisho la kudumu kupatikana. Carol Nderi, KTN, Nyeri.